Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, na Mungu amekuwa mwema tena siku ya leo, siku ya Ijumaa ametupa kuiona siku ya leo tena tukiwa na afya njema. Tuna sababu zote za kumbariki, tuna sababu zote za kumtukuza na kumheshimu na kumshukuru. Tumshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nzuri hii kabla ya kuingia katika tafakari yetu ya siku. Mtakatifu uishie milele yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, uinuliwe peke yako, Mungu wa uweza na mamlaka. Tazama kama jinsi ambavyo umetupenda na ukatupa nafasi tena ya upendeleo siku ya leo, tukaiona siku ya leo. Hatukuwa wema kwako, bali wewe umekuwa mwema kwetu kwa kutujalia neema hii ya kuiona siku. Twarudisha sifa na utukufu kwako, tukikushukuru kwa jinsi ambavyo umetutunza, umetuhifadhi katika mbawa zako. Wacha heshima zikurudie wewe Bwana. Sante kwa jinsi ambavyo umetupa afya, sante kwa jinsi ambavyo umetupa uzima. Litukuzwe jina lako na lihimidiwe katika siku nzima ya leo, tunapoishi katika siku ya leo. Neema yako itoshe kwetu, katujalie pia kuweza kukaa chini yako na kujifunza katika tafakari ambayo Bwana umetupa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Amen. Ndugu yangu ambaye tunayekwenda pamoja katika tafakari ya siku, hichi ni kipindi kizuri ambacho kinakwenda kwa jina la Dumu katika uwepo wake Kristo Yesu, na ni vyema tukadumu kwake. Na tafakari yetu ya siku ya leo inakwenda katika kitabu kile cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Nitarudia. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumaini mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin, Mwibrania wa Waibrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Mfarisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Wow. Maneno haya anayasema Paulo. Kuna vitu vya msingi anavisema mahali hapa, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anawaambia kanisa, anawaambia Wafilipi, furahini katika Bwana, kwa sababu mimi niliudhiwa na ninaudhiwa kwa ajili ya Kristo, na nyinyi pia mtaudhiwa na mnaudhiwa, na kuna wafaa pia kuudhiwa kwa ajili ya Kristo. Lakini katika yote anawaambia watu, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu katika roho na kuiona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Haya maneno Paulo anasema na kanisa akitoa tahadhari kuwatahadharisha jinsi ambavyo huko nje kulivyo, Kwamba kaeni ndani na tulieni, acheni kutangatanga, acheni kuchungulia madirishani, acheni kuchungulia mlangoni, acheni kutamani kuona vya huko nje. Huko nje kuna mbwa, huko nje kuna watenda mabaya, huko nje kuna wajikatao, huko nje kuna watu wenye tabia mbaya za ufuska ambazo mkiziona yamkini mtajirudia huko. Huko nje kuna watenda mabaya, watendao mabaya wasiomheshimu Mungu. Huko nje kuna wajikatao, kuna wale ambao wanaoapa kwa miungu yao, wako huko nje. Lakini sisi na tukae ndani, kwa sababu sisi ni tohara, tumetahiriwa. Wokovu ni tohara, kwamba nyinyi mmekubali kumpokea Yesu, mmekubali kutembea katika njia zake, mumetahiriwa. Nyinyi ni wana wa Mungu, na kwa Roho wake tunamtumaini yeye, tunakaa katika fahari ya Kristo Yesu tukimwabudu. Kwa hiyo acheni kuchungulia huko nje kukoje, acheni kuyafuata yale ya kule nje, maana humu ndani mkae ndani katika utoshelevu. Na ndipo akasema kwamba mimi kama ni kujihesabia haki, mbona nina sababu. Kama ni swala la kutumainia mwili, mbona nina sababu. Kama ni swala la kuchungulia huko nje, mbona nina sababu. Maana nina mambo mengi nimeyafanya huko nje, lakini hayo yote ndiyo yafanya huko nje na yahesabu kuwa si kitu mbele zangu, kwa sababu kama ni kutahiriwa mambo ya sheria, nimesimama hapo, nimetahiriwa siku ya 8. Tena mimi ni taifa la Israeli, tena mimi ni kabila la Benjamini, tena mimi ni Mwebrania wa Waebrania, tena nimeshika Torati. Maanake alienda kupiga watu kwa sababu alishika Torati. Na kwamba habari ya Uyahudi, yeye ameliudhi kanisa namba 1, utamwambia nini? Lakini mwisho wa kwisha alikubali, akasarenda, akaikubali sheria ya Mungu, akakubali haki ya Mungu, akakubali kukaa katika sheria ya Mungu kama mwana wa Mungu. Na ndiposa Bwana akaendea kumuinua zaidi, kwa sababu kiona ni jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kumuinua Paulo, akawa anatenda mambo ya ajabu ambayo yasiyoelezeka, yanawezekanika. Ujasiri aliokuwa nao ulikuwa umepita akili za kibinadamu. Maana siku alimjua Kristo Yesu hakugeuka nyuma, aliangalia mbele tu. Akasema mstari wa 8 hapa kwamba naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu. Kwamba amehesabu kila kitu kuwa kibaya, maana aliuona uzuri wa Yesu ambaye kwa ajili yake anasema nimepata hasara ya mambo yote na kuyahesabu kuwa kama mavi. Kwamba hatuwezi kumlinganisha Kristo Yesu na kitu kiwacho chochote. Haijalishi chochote ambacho ulicho nacho kikawa ni kizuri machoni pako ama kikaonekana hivyo. Haijalishi chochote utakachokiona katika ulimwengu huu kikaonekana kuwa ni kizuri kwa sababu ya uzuri kweli unaoonekana na upambo wake katika dunia. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kinachoweza kushinda uzuri wa Kristo Yesu ambao Paulo aliuona. Lakini utawezaje kuuona uzuri wa Kristo? Ni pale utakapoacha kuchungulia madirishani, pale utakapoacha kuchungulia kwenye milango nje, pale utakapoacha kutamani vitu vya nje, utakapoondoka kwenye matamanio ya vitu vya dunia hii. Wakati ambapo moyo wako unadunda dunda ukiona vitu vya dunia, wakati ambapo macho yako yanakuwa mia mia wakati ukiona vitu vya dunia, wakati ambao moyo wako unaacha kupiga kwa sababu umeona vitu vya dunia, wasikia kufa tu. Kama Esau alivyoona dengu, moyo ukampiga piga, roho ikamdunda dunda, akaona mambo gani haya? Hii faida itanisaidia nini mimi? Urithi huu. Sasa nichukue ibe dengu, acha niuze hii haki ya urithi. Mimi nichukue dengu niondoke zangu. Aliona inapendeza kwa sababu aliiona. Na wewe unaona nini? Acha kuchungulia huko nje. Tunaona Hawa aliposikia maneno ya shetani, akiutazama ule mti, macho alipogeuka akaona kwamba unafaa. Unafaa. Ndipo akatoa tunda akala.
Sasa mara nyingi tumeona vitu ambavyo havifai tukaviona kwamba vinafaa, kwa sababu mioyo yetu imekuwa imeelekea huko, macho yetu yamekuwa yameelekea huko, tunatazama huko, hatuna nafasi ya kumtazama Kristo, hatuna nafasi ya kumtafuta Kristo. Na nafasi hiyo tunaipata kutokana na nini? Pale mahali nitakapoanza kujifurahisha na yeye, nitakapoanza kujifurahisha katika yeye, pale mahali ambapo nitaanza kuona uzuri wake katika kutafakari kwangu, pale mahali nitakapochukua muda wa kukaa mbele zake na kutafakari uzuri wake, pale mahali ambapo nitakapoona neema yake kwamba inatosha kwangu katika ule uzuri ambao yeye Bwana ameufanya kwetu sisi. Hapo ndipo mahali nitakapoona sasa uzuri wake Bwana. Uzuri wake Bwana hauwezi kuonekana jinsi tu ya mimi kuangalia na kulinganisha ama kulinganisha uzuri wake pamoja na vitu vinavyoonekana kwa macho. Uzuri wake siwezi kuuona kwa kutazama ama kulinganisha wema wake, matendo yake na vitu vya dunia hii. Uzuri wake hauwezi kuonekana kwangu kama nitalinganisha ile status, ukuu wake, mamlaka yake pamoja na vitu vya dunia hii. Lazima nitamrudisha chini. Lazima nitaangusha kipimo chake na kumweka katika kipimo cha wanadamu. Kama ilivyo leo, tunaona jinsi ambavyo tunafika mahali kumweka Mungu katika kipimo cha kibinadamu. Tunamlinganisha na vitu viharibikavyo ambavyo hata havikutengenezwa na yeye, hata havikuumbwa na yeye, hata useme kwamba umemfananisha na mti ambaye ni yeye ndio aliyofanya. Tunamlinganisha na vitu ambavyo vimetengenezwa tena kwa mikono ya mwanadamu. Tazama jinsi ambavyo mwanadamu amemshusha Mungu kiwango cha chini kupita hata kiwango cha uumbaji wake. Lakini yote hii ni kwa sababu kuchungulia madirishani na kuona mioyo yetu ikabaki hapo, roho zetu zikabaki zinaishia hapo, hata tukashindwa kumwabudu Mungu. Ndio maana unakuta mtu akipokea baraka ndogo tu ataiabudu hiyo baraka, atamsahau Yesu, na hiyo baraka ndio itachukua nafasi, itasimama kwenye nafasi ya Mungu. Kila kikaa kigeuka huku ni hicho, kila kikaa kigeuka huku ni hicho, kila kizungumza anazungumza habari ya hicho, kila kikaa anaona hicho, moyo wake unakuwa umemhama kwa Mungu. Lakini la, nataka nikwambie si hivyo. Tunatakiwa kuona uzuri wa Kristo Yesu ndani ya vitu hivyo ama baraka hizo. Kwa hiyo chochote anachokifanya Bwana kwa ajili yetu, twapashwa kumwadhimisha yeye, maana uzuri wake ndio unaotupa sisi kumwadhimisha. Unaona leo ibada imekuwa ngumu sana kwa watu. Tumebaki na ibada ya maigizo. Wengi tunaabudu ibada ya maigizo. Ni kwa sababu tumeshindwa kumvalue Mungu, kumweka, kumupgrade na kumweka katika nafasi yake. Bali tumemundergrade, tukamweka chini ya nafasi yake. Kwa hiyo tukaanza kumlinganisha na vitu. Na hii ndio inasababisha hata leo kanisa tunashindwa kukaa vizuri katika nafasi yetu. Tutakaaje mahali hatuoni uzuri wake? Hebu geuka, geuka leo. Geuza macho yako katika tafakari ya leo. Geuza macho yako ukapate kuona uzuri wa Yesu. Niliona siku hiyo malaika wanaimba. Niliwasikia malaika wanaimba. Walikuwa wanaimba vizuri, sauti zao zilikuwa nzuri. Niliuona uzuri wa Mungu katika wimbo huo. Na wewe ona uzuri wa Mungu pale utakapoingia ndani na ukazame katika roho, katika neno lake, ukawe mtu wa kumtafakari yeye. Usikae tu wakati unaenda kwenye maombi ndio unaanza kujikung'uta na kuanza kurudisha ufahamu zako pale. Hapana. Unapokuwa kazini fahamu zako ziwe kwake. Unapokuwa nyumbani fahamu zako ziwe kwake. Unapokuwa jikoni unapika na uamka mwabudu yeye. Kimoyo moyo ukamwabudu. Ndipo atakapojifunua kwako. Anaposhindwa kujifunua kwetu hatuwezi kuona uzuri wake. Na hawezi kujifunua kwetu wakati sisi tumekataa kumuishia yeye. Tumekataa kumdhihirisha yeye. Tumekataa kumfunua yeye katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa tumekataa kumwachilia yeye aweze kujifunua katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunafika mahali basi hata ule uzuri wake unashindikana kuonekana. Wacha leo kutokee badiliko ndani yetu. Wacha leo tukampe Bwana nafasi ya kwanza. Wacha leo tukamtukuze yeye katika maisha yetu. Kwa maana kwamba watu wakiona mwenendo wangu wakamtukuze Mungu.
Sio mpaka nitakapokuja kanisani kuja kuabudu, bali watu watakaponitazama wakiona mwenendo wangu waone Mungu ndani yangu, wakitazama kukaa kwangu waone Mungu ndani yangu, wakitazama maisha yangu waone Mungu ndani yake. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Unaweza, mfalme wa amani. Unaweza, Mungu mwenye nguvu. Unaweza, unaweza, unaweza. Na ndio maana neno linatuambia tufurahi. Nasema tufurahi, tufurahi, tufurahi. Hata katika yale maudhi tunayoyapata. Sio kufurahi kwa msimu kwamba leo hali ni nzuri na furahi, kesho hali ikiwa imegeuka, unapita katika mzunguko mwingine wa dunia ambao umebeba uchungu ndani yake, unalaani. Hapana, tusiwe kama Ayubu aliyelaani siku ya kuzaliwa kwake, bali tuwe kama wana ambao tunamtukuza Mungu katika siku ya kuzaliwa kwetu, katika kuishi kwetu leo, kwamba kila itwapo leo tumtukuze yeye, tumpe nafasi yeye katika maisha yetu, tumpe nafasi yeye katika umoja. Neema yako itoshe katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Sante mfalme wa amani, sante Mungu mwenye nguvu. Neema yako Baba isiyoshindwa ikadhihirishwe kwetu. Mtakatifu wa Israeli, jidhihirishe kwetu Bwana. Tuweke katika mzunguko, na katika mzunguko huo wa dunia nafsi zetu zikaweze kukabiliana na all weather, hali ya hewa yoyote inayojitokeza katika maisha yetu. Tukae katika furaha yako, na furaha yako iwe furaha ya maisha yetu, kwamba kila siku, kila saa na kila wakati tukakusifu wewe katika maisha yetu, katika mioyo yetu, tukaimbe zaburi mbele zako, tukaimbe utukufu mbele zako, tukaimbe wema wako kila wakati, hata wakati napita katika dhiki nikauona uzuri wako. Ndio Paulo anasema kwamba niliyahesabu yote kuwa mavi, na hii itatokea wakati tutakapohesabu yote kuwa mavi, kwamba yale yanayofanya sisi tunapata machungu, tukiyahesabu kuwa mavi, uchungu ule hautaingia ndani yetu. Tutayaona yataingia, kwa maana kwa sisi kupita katika nafasi hiyo, katika mzunguko huo, lakini hayatagusa moyo, hayataleta madhara katika nafsi yangu, wala hayataleta madhara katika wokovu wangu, kwamba leo hii najikuta kwamba nalia kulia sio hoja, na nanungunika, napiga kelele, nalaumu, nakata tamaa, nasema hakuna Mungu tena, hakuna wokovu tena. Mara nikifika kwenye mzunguko mzuri nasema hakuna Bwana kama wewe, hakuna Yesu kama wewe. Haitakiwi hivyo. Kinachotakiwa ni kwamba maisha yangu yamtukuze Mungu, maisha yangu yamtukuze Mungu kila iitwapo leo. Neema yake Bwana itoshe kwetu katika hali zote tutakazokuwa tunazipitia. Na tukaseme mwisho kama Paulo, nimeyahesabu yote kuwa hasara, nimeacha kuyathamanisha, nikamthamanisha yeye Kristo na nikamweka katika nafasi yake. Wacha hii iwe tafakari yetu ya leo. Uanze kumthamanisha Kristo siku ya leo, asubuhi ya leo, ukaione thamani yake, ukamweka katika nafasi yake na ukamuinue yeye katika maisha yako. Unajua, hatuwezi kumuinua kwa maneno tu, lazima tumuinue kwa mwenendo, tumuinue katika matendo, tumuinue katika muonekano wetu, kwamba watu wanapotusoma kupitia maneno ya kinywa mpaka matendo yetu, mpaka mwenendo, mpaka muonekano, wakamuone Kristo. Na ni kwa sababu hiyo twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, ukadhihirike na ukajitukuze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uinuliwe Mfalme, utukuzwe milele yote. Asante Baba, umetupa neema ya kujua siri hii kwamba tusiongozwe na majira, tusipinduliwe na majira, tusipinduliwe na hali zinazotuzunguka, bali tusimame na kuuona uzuri wako baada ya kuyahesabu yote hayo kuwa hasara na kuwa kama mavi kwetu. Kwamba kuhesabu kwamba ni hasara, maanake ni kitu ambacho ulikithamini na sasa unakiona hakina maana kwako. Kwa hiyo unahesabu kwamba ni hasara, ili Kristo aweze kuchukua nafasi yake katika moyo wako na katika maisha yako, ili kumruhusu aweze kudhihirisha kwetu sisi. Wacha siku ya leo tukatafakari neno lake katika sura hiyo. Nami ninapokwenda kuomba, Ili Bwana akatupe neema yale ambayo tulikuwa tumeyathaminisha katika maisha yetu, ambayo yameondoa uzuri wa Mungu kwetu, basi akarudi chini na Kristo Yesu akakae katika nafasi yake. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu naishi milele, niko mbele zako, nakabidhi siku ya leo mikononi mwako, nikiomba rehema Mfalme. Maana Baba, tumethaminisha vitu vingi vipitavyo na viharibikavyo, tukaacha kuibeba thamani yako Bwana. Na ndiposa tulipoingia katika mawimbi, tulipoingia katika mzunguko wa mawimbi, nafsi zetu ziliyeyuka na zikaisha. Na Bwana Yesu, tukashindwa kusimama. Lakini leo umetuvika nguvu mpya kwa neno lako hili ambalo mtumishi wako Paulo alihesabu mambo yote kuwa mavi. Wacha nasi tukahesabu yote kuwa mavi. Bwana, ukatuachie nafasi ile ya utendaji, vile ambavyo vinavyohusu katika utendaji tukavitendee kazi kwa uwezo wako wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatujalie wema na neema katika siku nzima ya leo. Tunapoibariki siku ya leo Baba, na siku ya leo ikabarikiwe kwa uwezo wako wa pekee Baba, ukatende. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.